Habari, ni muda mrefu sana hatujakaa hapa na tukazungumza kuhusiana na movie review, na leo nakupeleka kwenye ulimwengu wa series na tunaigusa series pendwa 2025 mpaka muda huu ambapo tunazungumza Squid Game. Hakuna ambaye mtu atakataa kwamba Squid Game ya kwanza ilikuwa kali ukilinganisha na Squid Game ya pili. Hakuna mtu atakataa, na nitakwambia kwa nini. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaifanya Squid Game ya kwanza kuwa ni kali, kwanza matukio tulikuwa hatuyajui kwa asilimia kubwa, lakini mfano mtu kama namba 001 yule mzee kwenye Squid Game ya kwanza hatukuwa tunajua kabisa wala kuhisi kwamba ni mshiriki wa VIP, lakini Squid Game ya pili 001 tulishamuona kwenye Squid Game ya kwanza kwamba ni mshiriki na ni kati ya madon kwenye huu uwanja. Sijui umeona hiyo ladha ilivyokaa hivi, lakini pia tulikuwa tunasikilizia tukio gani linakuja, tukio gani linakuja. Licha ya kwamba Squid Game ya pili kuna mabadiliko ya matukio baada ukiacha lile tukio la kwanza, lakini ulikuwa unajua kwamba watu wanauawa. Sijui umenifahamu, ndio maana nasema. Lakini promotion iliyoipata Squid Game ya pili ilikuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha Squid Game ya kwanza. Imepelekea mpaka watu walikuwa wanazungumzia The Jackal Day. The Jackal Day isizungumzwe tena, na ni series kali mno. Nakwambia tena ni one of the best series ya mission kali mno, lakini haizungumzwi kwa sababu ya promotion iliyofanyiwa Squid Game 2, na yote hii ni kwa sababu imeingia Netflix, Hollywood wamekamata, lakini pia ndani yake kumeingizwa vitendo vya upinde yani movie ambazo sasa hivi ndani yake kunazungumza promote kwa namna moja nyingine mapenzi ya jinsia moja, basi inapewa gap kubwa ya kutangazwa. Tuyaweke huko pembeni, lakini leo tu ujue tunaishi kwenye Squid Game na mimi ni Mwenenu bin Nasib. Hii ni Mwenenu Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. So nikwambie tu kitu ambacho sijakipenda.
Tunaianzia wapi leo?
Kuna huyu mshikaji wetu ambaye unamuona hapa ambaye kwenye hii Squid Game alicheza kama rapper. Toka episode ya kwanza aliteka umati wa watu wengi sana kwa attention kumfuatilia huyu mshikaji. Sijui umenielewa, lakini kati ya kitu ambacho sijakipenda ni kuondoka kwake mapema kwenye hii series. Ingekuwa ni mtu ambaye anaongeza fans, kuna fan base kubwa kwake hivi, kwa hiyo unaona ameondoka kirahisi mno, ndio kitu ambacho sijakipenda. Nilikuwa natamani huyu mchizi aendelee kuwepo na performance, na wengi wanadhani kwamba huyu mchizi ameanzia hapa, lakini 2007 alicheza I Am Sam, lakini pia Secret Message 2015, na alikuja akacheza pia movie 2017 Out of Control, sijui umenielewa, na 2024 tunamuona kwenye Squid Game. Huyu mwamba sio kwamba ni mtu mwepesi hivyo. So acha sasa tuyaangalie yale machache ambayo tumepanga kuyaangalia, na tuanzie kwenye star wetu Gian. Gian operation yake kwenye season 2 ni kwenda kukiangamiza hiki kigenge ambacho kimempa pesa haramu na ambazo anashindwa kuzitumia. Ndio ilikuwa mission yake yeye na askari yule polisi ambaye alikuwa ana undugu na namba 001 kama unakumbuka, alipigwa risasi. Wamejiandaa kuona kwamba kwa namna yoyote ile wanapoteza bwana Jun, anaitwa Junhon. Sasa Junhon wakampandikiza jino ambalo lina GPRS Gian ili kuweza kukijua kisiwa ambacho kinafanyika uovu huu ni kipi. So wakati anaingia mle Gian alikuwa anajua hivyo. Surprise, wakati yuko katikati mchezo unataka kuanza, anawashtua watu kwamba oyo, mimi nilishakuwepo. Na mbaya zaidi, kila watu wanavyoelezea ni kama vile anawafanya wale watu ndio wamuone yeye mwehu, kwa sababu kama alikuwepo akashinda billion of money, kilichomleta tena kwenye mchezo hatari kama huu nini? Gian anatambua kwamba lile jino ambalo alivishwa kwa ajili ya GPRS halipo tena, watu wameshaling'oa. Lakini unaweza ukajiuliza wamejuaje? Ndio unaweza ukapata picha kwamba hili genge sio genge la kimasihara. Pointi muhimu ambayo unatakiwa kuichukua, Gian akaona kwamba cha kufanya hapa ni kuucheza mchezo na kuwaokoa watu wasife, akidhani kwamba mchezo ni ule ule. Kweli picha linaanza, watu waliovaa zile nguo fulani hivi za orange wanaingia ndani, za pink kumradhi, wanaingia wale askari wakiwa hawana silaha. So gadi wanaingia bila ya silaha. Ndio mchezo, hata mchezo wa kwanza ulikuwa hivyo. Na hii mentality ilikuwa ni kuwajenga watu kwamba mko sehemu salama, hakuna tatizo lolote, sisi ni watu na binadamu kama nyinyi, lakini tumejiziba sura msituone. Lakini game inapoanza, green light inapochukua nafasi, watu wanapouawa, wanapotambua kwenye hatari, Gadi inaporudi kwenye raundi ya pili inarudi ikiwa imeshika silaha rasmi kukuonyesha kwamba yo, you are not on the safe place. Gian anatambua kwamba anataka kucheza, anatakiwa kucheza mchezo. Miongoni mwa vitu vichache ambavyo nataka nikujuze ni kwamba kwenye ile round ile Mingo, kwenye ule mchezo wa Mingo, kama utakuwa unakumbuka kwenye mchezo ule wakati wanaitwa watu wawili, tuanzie na hapo. Unakumbuka yule mtoto alivyomsaliti mama yake na kumkimbia? Kama unakumbuka, ile ilikuwa ni taswira ambayo tunapewa kwenye picha ya wazi kwamba mtoto au binadamu anaweza kubadilika roho pale tu inaposimama pesa, kwa sababu kama utakumbuka kwenye Green Light, huyu baada ya kutambua kwamba mchezo unaendaje, huyu huyu mtoto ndo alimvuta mama yake na kumficha nyuma ya mgongo wake ili asiuawe, lakini hapa anamkimbia. Saikolojia ilikuwa inaonyesha wazi kwamba wakati mwingine fedha inaposimama ndo wakati ambao roho inabadilika, haijalishi ni ya mtoto kwenda kwa mzazi wake au ni mzazi kwenda kwa mtoto wake. Hii ni moja, lakini pale pale kwenye ile game ya Mingo, unamkumbuka ile 001 alimuokoa rafiki wa karibu kabisa wa Gian ambaye ni Jack Bai. Na huyu sio rafiki tu kama watu wanavyodhani, bali pia kulikuwa kuna relationship baina ya huyu mtu na mama yake Gian kama ulifuatilia season 1. Lakini kwa nini alimuokoa? Tulikuja kupata jibu kwenye episode ya 7 ambapo alimuua mbele ya macho ya Gian, kwa sababu 001 toka anaingia kuucheza huu mchezo alikuwa anataka kumfanya Gian ajione guilty, yani Gian ajutie maamuzi yake ya kurudi tena kwenye ule mchezo, na target yake ni kumwacha hai mpaka hatua ya mwisho, lakini ajutie kwa nini alirudi tena kwenye huu mchezo, ajutie kwa nini alikuwepo katika hii game. Kwa hiyo episode ya 7 wakati walijaribu kuwavamia wale, ndio kitu ambacho kilikuja kutokea, tukaona anamuua hadharani mbele ya, lakini wakati huo Gian naye akiwa hajui ni nani aliyemuua yule mtu. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuwa kinahitaji umakini kuangalia, kama unakumbuka yule askari ambaye anashirikiana na Gian kukitafuta hichi kisiwa, Juan Hong. Juan Hong alimpa taarifa Captain Park kwenye boti, kama unakumbuka, akamwambia kwamba mtu anayemtafuta amemwekea GPRS, ndo mtu ambaye wanamsaka kwenye jino lake. Kama unakumbuka, Captain alionyesha kama kuduaa hivi, alafu kuna kitufe akakibonyeza. Kiuhalisia ni kwamba alikuwa anatuma ujumbe kuwajuza watu, bwana we, huyo mchizi huko ana moja mbili tatu, na huenda hii signal ndio ilisababisha watu watambue, wakaenda kumtoa lile jino ambalo lilikuwa limepandikizwa kwa ajili ya wao kuongoza kwenye GPRS. Ndio kitu ambacho mimi na kihisi. Lakini pia kama utakumbuka kuna sehemu washikaji walienda wakafunua lile tanuri, ule mlipuko uliotoka pale, watu waliokuwa kwenye boti ambao walikuwa wamesimama karibu na mshikaji wetu Captain Park, wote walishtuka. Captain Park hakuonyesha kushtuka kwa sababu alijua nini kitatokea. Yaani ni wazi unaona kwamba Captain Park alikuwa anajua nini kitatokea. Kwa hiyo hakushtuka, aligeuka tu kutizama kule kulikotokea huo mlipuko. Hii pia ilikuwa ni sign nyingine ya mtunzi kutueleza kwamba huyu anashiriki kwenye genge hili. Na sign nyingine ambayo ilitakiwa kuizingatia wakati Gian ameweka watu kwenye round wanajaribu kuzungumza, wako pamoja. I think unaikumbuka ile mbana, anawaambia kwamba hawahitajiki kuuana wenyewe kwa wenyewe, wanataka kupambana na watu walioandaa huu mchezo. Mwamba mmoja hivi anauliza huyu aliandaa mchezo yuko wapi? Gian anageuka anawaonyesha, anatutizama kupitia kamera ile. Kama ulinoti hii round hii Psycho 001 hakutizama upande ambao watu wote waligeuka kutizama, kwa sababu yeye alikuwa anajua nini kinachoendelea. Kwa hakuwa na sababu ya kugeuka na kutizama kile ambacho Gian alikuwa anawaeleza watu wengine wakifanya. Hiyo ndio moja ya notes ambayo kama ulikuwa hujawa makini uitizame. Lakini kuna namba kama nitakuwa sijasahau, naomba nijikumbushe yule mzee ambaye mwanawe ana maradhi ya kansa, namba 246. Wakati anauawa hatukuona mwili wake, wote tuliona mwili wa watu mpaka season 2. Gian atakuwa hajafanikiwa kukisambaratisha hichi kikundi ambacho yeye ndoto yake sasa hivi ni kukisambaratisha. Tusubiri tuone picha linakoelekea. Asante, subscribe na nikujuze tu, karibuni pia tutaanza series mpya ambayo itaitwa Agano la Nafsi. Chao.